Mdogo ambaye anakuangalia saizi na hivyo ulivyopendeza na kwamba wewe ni CEO, lakini bado unatumia pombe, lakini hauko hivyo kama ambavyo wengine wako. Siri ni nini?
Mi nadhani siri ni malengo. Unataka kunywa ili iweje? Au you're drinking, why are you drinking? Kama unataka kunywa say kwa ajili ya kusocialize, then make it a social and do it moderately. Kwa sababu kwenye maisha ya kila siku anything too much is harmful. Sio tu kwenye kinywaji, kwenye kitu chochote kile ambacho ni indulging. Hata chakula ukila zaidi ya kiwango kipimo kinachokubalika, of course inakuwa harmful. Kwa hiyo kila kitu kikitumika vibaya kinakuwa harmful. Kwa hiyo hata kwenye upande wa social drinking inategemea na malengo yako, unataka nini. Lakini pia technically ninachofahamu mimi, labda kitaalamu niseme kwamba kuna watu ambao kuna kile tunakiita threshold, the alcohol threshold, yani kiwango cha
I was like, huh?
kiwango cha juu au cha chini ambacho unaweza kuchukua wewe. Yani wewe unaweza kuchukua, unaweza tolerance, yani unaweza kutolerate mpaka level gani. Kwa hiyo watu hawajizijui hizo level zao. Kwa hiyo ukishajua tolerance yako, kama tolerance yako ni zero, don't drink.
Ndio.
Acha, do something else and something social, mziki, nini, and then be happy. Lakini kama unaona kwamba tolerance level yako ni ndogo, alafu inakupeleka kwenye level ya insanity au sehemu ambayo sio sahihi, then you're not supposed to take it. Lakini kama unaweza kutolerate, you can drink and socialize and go back home, alafu the next morning ndio utakumbuka, utachukua kusanya zile business cards, utazifanyia kazi, basi sio kitu kibaya.
Yeah.
Inategemea na mtu jinsi unavyohandle.
Biashara Seba, najua unafanya nyingi kama ambavyo umetuambia. Kuna kampuni ya bima, kuna bendi, kuna redio na kuna biashara zako nyingine ambazo mimi sizijui, wewe mwenyewe unazijua. Unajiwezaje kujigawa? Unawezaje kufanya hivyo vitu vyote na bado ukawa baba?
Hilo swali wengi wananiuliza. Kwenye kufanya shughuli mbalimbali unapotaka kudiversify, kitu cha kwanza lazima ujue kama una uwezo wa kudiversify. Kwa sababu kuna watu wengine wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kuna watu hawawezi. Kuna watu wengine mind yao ni one way. Anachofanya ndio hicho hicho mpaka akimalize.
Ndio.
It's a characteristic. Ni personality. Kwa hiyo mimi ni type A personality. Kwa hiyo type A personalities are people who are multitasked.
Yeah, you can multitask.
You can multitask and you can be involved in a number of activities, na unakuwa una move, so your life is so fast and quick, na una move by adrenaline. I'm driven by adrenaline. Yani vitu vinavyotokea vingi ndio inakuwa I get to move. Kwa hiyo I'm that kind of person.
Right.
Kwa hiyo ukishajua personality yako ndio unaweza kujihusisha na vitu mbalimbali. Kwa hivyo mimi nimekuwa nina grow huku niko nje ya box. Napenda kuishi nje ya box. Napenda kushiriki au kufanya vitu mbalimbali ambavyo naona talent yangu inaniruhusu. Kwa hiyo kila pale ambapo talent inaniruhusu naweza kufanya. Lakini kikubwa ambacho nimekiona ni uwezo wa ku concentrate and focus. Kwa sababu kitu chochote unapokianza mwanzoni kinahitaji focus. Kikisha run unaweza ukakitengenezea system kikaenda. Kwa hiyo hata maisha yetu ni kila siku ya vitu tunavyotaka kuvifanya, you must focus when you're starting and put systems. Alafu uwe na uwezo wa kuswitch from one thing to the other.
Yeah.
Sasa mimi ninachoamini kiukweli kabisa, namshukuru Mungu. Nadhani ni uwezo ambao Mungu alinipatia, ambao ninajaribu kuendelea kuexplore, na ninaamini kwamba watu wengine wengi wana huo uwezo au hivyo vipaji, lakini hawajataka kuvifanyia kazi kwa sababu either ya uvivu au uoga au kusikiliza sauti za nje.
Yeah, being lazy.
Ukiwa unasikiliza sauti za ndani, kinachokusukuma kwamba unaweza kufanya, unakifanya. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nafanya kitu nahakikisha kwamba ninakijua. Kwa hiyo nikitaka kufanya insurance, lazima niende nikasomee insurance. Nikitaka kufanya media, nitaanza lakini nitaenda kufanya kusomea.
Ni chochote ninachotaka kufanya lazima I have to go read, I have to do a research.
Right.
Unafanya unachokijua, sio kwa sababu eti Dr. Ndege anafanya vitu vingi basi ngoja na mimi nikavifanye. Make sure una create space ya wewe kujifunza.
Makes a lot of sense.
Thank you.
Watu wangapi wanakutegemea kuwalipa mishahara?
Kwa sasa hivi kusema ule ukweli wamepungua sana. Wamepungua sana kwa sababu labda ya mazingira yaliyobadilika kibiashara. Kwa hivyo nili streamline, nilipunguza wafanyakazi. Kwa sababu nakumbuka about 3-4 years ago nilikuwa na mpaka 100, 110 people.
Kila sehemu yani.
Kila sehemu ya ukijumlisha walikuwa wanafika zaidi ya 100, 120. Lakini mambo yalivyobadilika kwenye especially hata hivi juzi hizi situations za corona na systems pia zinabadilika, vitu vingi vinabadilika, kwa hiyo lazima uadjust, especially issues za compliance. Ndivyo vitu ambavyo vimechange mambo mengi sana. Sema watu hawajui, wanadhani kwamba kilichobadilika labda ni pesa hamna. Kilichobadilika ni compliance, yani kuweza kuifanya biashara yako ikidhi sheria na taratibu zilizopo. Pale ndio kunakuwa kuna costs involved. Kuna vitu vingi vina uwezi kufanya tena mambo kienyeji, kila kitu lazima kiwe kimepangwa vizuri. Sasa ili uweze kufanya hivyo, kwa sababu kuna cost ya compliance, lazima kidogo utrim down watu ambao wengine labda hawa contribute sana kwenye organization, unaanza kuangalia efficiency. Yani mabadiliko yote yanayotokea ya kimfumo pia yanasaidia kubadilisha hata biashara zinavyoendeshwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tume streamline labda kwa sasa hivi nitasema labda ni watu kama maybe 30. Yeah.
Wow.
Maybe.
Ilibidi uambie mwenyewe ama ulikuwa unatumia watu wengi?
Ni system yenyewe ilikuwa inaenda ina transform. Ukibadilisha mifumo kwenye watu wanajichuja wenyewe, wengine wanaondoka, akiondoka you don't hire.
Watu wanajichuja wenyewe.
Wengine wanahamia sehemu zingine kwenye urahisi zaidi, you don't hire. Na kuna kipindi kampuni zinapitia magumu, then you don't unabaki na wale ambao wanaweza kuvumilia, wanaoondoka hauongezi wengine, so mpaka inajiseti yenyewe.
Ndio.
Yeah.
Beautiful. Nataka uniambie kitu ambacho unafikiria nikikutajia watu hawa. Robin van Persie.
Mbona unanirudisha kwenye mpira mbali sana?
Twenzetu. Kitu gani kinakuja?
What about him?
Kitu gani kinakuja kwako kwenye mawazo yako cha kwanza kabisa?
Pace. Yeah, life is about pace. Van Persie alikuwa ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Akienda sehemu ambayo sio ya kwake, atahakikisha anakimbia sana. That's one. Lakini pili, Van Persie alikuwa ni mchezaji ambaye nakumbuka alikuja Manchester, alituokoa sana. Kuna game moja hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
20. Like 6 years back.
Kuna game moja ambayo Van Persie alifunga Man City magoli ya tic-tac makali makali tu, lakini free kick kali sana.
Na moja la free kick la mwisho lile.
Ni kwa sababu ndio hicho nataka kusema pace, lakini pia precision ya kuchukua opportunity pale inapo present. Kwa sababu opportunity hai present mara mbili. Van Persie akipata chance anakupiga.
Okay. DiamondPlatnumz.
DiamondPlatnumz ni ukimtaja ninaona hardworking. Yeah.
Okay.
As far as I understand from far is a hard worker.
Okay.
Yeah.
So tubaki hapo. Moja kati ya vitu ambavyo unafanya siku hizi katika kofia nyingi ambazo unavaa ni usimamizi wa msanii wa muziki ambaye ni mkubwa hapa kwetu. Nimeshawahi kuona kwenye press conference moja ya mwisho ulikuwa umevaa barakoa. Sio kitu ambacho kimeacha ladha kwenye midomo ya watu wengi, kwa sababu pengine wewe sio mtu ambaye unajulikana kwamba uko vizuri kwenye hiyo industry. Ushawahi kusikia mtu anakuambia kwamba hii nafasi yako kwa Konde Boy sio nafasi yako?
Sijawahi kusikia. Labda wewe ndio uniambie.
Okay.
Lakini hamna mtu ambaye kuniambia hivyo. Sema nachojua ni kwamba wakati naanza kuwa involved na Harmonize kulikuwa na hisia nyingi. Hisia ya kwanza ni kwamba huyu anamfelisha dogo. Ndio ilikuwa hisia ya kwanza. Na hisia ya pili ilikuwa ni kwamba anampoteza. Na hisia ya tatu ambayo ilikuwa ni potofu kwamba amemtoa WCB. Yeah, hizo hisia tatu.
ndio zilikuwa zinaendelea. Lakini as the time goes on, nadhani inaenda inajidhihirisha, kwa sababu mtu akikudoubt kwenye uwezo wako au ability to transform or to do something in any sector, ni rahisi sana anakuwa akikudoubt anakupa vibe of vigor ya wewe kufanya zaidi, kufanya vizuri zaidi.
Right.
So au unakuwa challenged. Na mimi huwa napenda challenge, napenda vitu vipya.
Mimi ni mmoja wapo, Seba. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walishangaa. Najua kwamba umeshawahi kufanya mziki, you had your own band, una redio zako, kwa hiyo unajua kabisa maswala ya muziki na sifa zake na sayansi yake na fitna zake yamekaaje. Unajua wapi pa kupenya, wapi pa kutokea. Mimi nataka uniambie leo, ilikuwaje ukaishia kuwa na Harmonize?
Okay, sitoenda deep sana kwenye vitu ambavyo sihitaji kuvizungumzia, lakini upande wa mimi kwenye music industry, entertainment industry nipo siku nyingi, lakini sijawahi kuwa involved per se in the music business, but I've been in music industry. So people should understand, wanatakiwa waelewe watu tofauti kati ya tasnia ya muziki na biashara ya muziki. Mimi nimekuwa kwenye tasnia ya muziki muda mrefu, lakini sikuwa kwenye biashara. Na passion yangu ya kuingia kwenye tasnia ya muziki ilitokana na mimi kuwa karibu na Marehemu Ruge. By that time, kipindi cha Njia Panda kilikuwa kina produce lot of kids ambao walikuwa wanaonyesha kuwa na talent. Actually ndo tukakaa mimi na Marehemu Ruge tukaamua kwamba tutengeneze center ambayo itapokea vijana wanaotoka mazingira magumu wenye vipaji, tuweze kuwaendeleza na kuwapeleka sokoni au kuwaruhusu waende.
Wacha.
That is how we started Tanzania House of Talent. Kwa hiyo tulivyoanzisha THT na Marehemu Ruge pale hapo Morocco, tulikuwa tuna nia hiyo, na mimi ilinipa nafasi ya kujifunza vitu vingi kuhusu talent, kuanzia kwenye udogo wake mpaka kwenye ukubwa wake. Nijifunza vitu vingi. Kwa hivyo pia nimeshiriki kwenye maandalizi ya tamasha la Fiesta kwa miaka mingi sana, almost maybe 10 years. Lakini baadaye kuwa na product yangu mwenyewe ya Jembeka Festival na kuja kushiriki na wasanii wa ndani na wa nje, ilinipa pia uwezo wa kusoma kwa mbali the music industry na kuweza kupata the bits and bits, the knowledge ya music business.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza kuwa na interest, lakini nilikuwa najifunza zaidi. Kwa hivyo tulivyokaa na Harmonize, actually yeye ndo alini interest, alini prompt kwenye hicho kitu. Lakini mimi wakati, yes, Harmonize amekuwa ni kama mdogo wangu.
Were you guys friends before that? Okay.
Mimi wanamuziki wengi, wengine hata siwezi kutajia, lakini nimekuwa na wasupport na wasaidia. Lakini tulivyoweza kukaa na Harmonize, niliona kwenye engo tofauti tena. Kwa hiyo nikawa pia na mimi najifunza. Lakini pia nikawa naona kwamba there's more opportunity kwenye biashara ya muziki, sio tasnia ya muziki, music industry.
Ndio.
Kwa hiyo nikaweza kuangalia, nikaanza kuona uwezekano wa kufanyika mambo mengi zaidi na kutransform the music industry kwa mimi kushiriki kwenye music business. Yeah.
So there's a lot of bad blood, Seba, kwenye uhamisho wake kutoka ambako alikuwepo mpaka huku ambako nyinyi mko sasa hivi. Lakini uzuri ni kwamba anaendelea. Mimi narudia, mimi ni mmoja kati ya watu ambao walishangaa kuona Harmonize anafanya kazi na wewe. Sio kwa sababu sijui uwezo wako, lakini ni kwa sababu niliona yale sio mambo yako. Yani kwamba sijaribu kuwa kukuvunjia heshima, lakini nilikuwa naona Seba is too big for this thing man, labda ni mambo ya kitoto. Lakini mtaani pia kulikuwa kuna story kwamba wewe ulitumwa uende ukamchomoe mchizi pale. Yani ulifanya kila ambacho kinawezekana mchizi achomoke pale ili uwe naye wewe, kwa sababu pengine umeona business opportunity. Is there any truth in it? Did you play any part ya yeye kutoka kule?
No. No, I did, no. I did not play any part in that.
Does it bother you?
No, it doesn't bother me kwa sababu huwezi kuzuia watu wanavyofikiria.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe unavyowaza au unavyofikiria, unavyoniona kwamba labda kwamba Seba is too big for this au hawezi kufanya hiki, anatakiwa kufanya hiki, that's your perception. Lakini reality ni tofauti. Kwa hiyo na siku zote ukweli huwa unaenda unajiunfold wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wale ambao wana hisia tofauti wanaenda wanaelewa taratibu. Hivyo hata muda unavyoenda, naamini kwamba Mungu anaendelea kufungua kuonyesha ukweli wa mambo. Yeah. Naamini kwamba it's just time, it's just about time. Time will tell everything. Kama ni mimi nilikuwa involved kumchomoa, au aliamua kuchomoka mwenyewe, au kulikuwa kuna mambo mengine yaliyokuwa nafukuta kule ambao ni ya kwao wenyewe, na mimi nikasubiri, nikaa pembeni, nilivyokubaliana na Harmonize kufanya naye kazi na kufanya naye business, nilisubiri amalizane nao, tukaendelea na business.
Yeah.
Kwa hivyo hivyo vitu vyote sipendi kuviongelea kwa sababu sidhani kama vinatusaidia kugrow, kwa sababu tunataka tukuze music industry, tutengeneze mahusiano mazuri, tuendeleze upendo na mshikamano na kuheshimiana. Yeah.
Unadhani tuko kwenye right direction?
Mimi naona tuko vizuri, tunaenda vizuri kwa sababu music industry ya Tanzania inakuwa sana. It's growing quite fast. Na actually ukisema kwa East Africa sasa hivi we are leading. Kwa hiyo naona kwamba tuko vizuri na tunaendelea vizuri.
So what do you tell your kid? Kijana wako ambaye una manage, ambaye unamsaidia kibiashara,
The reason I was involved kwenye Konde Music Worldwide na Konde Gang is to establish that sense of business, looking at music as business. So that is my role. Kwa hiyo naangalia kwenye hiyo zaidi. Kwenye masuala ya talent management pamoja na administrative issues, kuna watu wengine ambao pia wanafanya hizo kazi na communication.
ambao wako chini yako lakini.
Wako chini yangu, wengine yeah, wako chini yangu technically. Lakini most of the time tunazungumza kama mdogo wangu, kama rafiki. Kwa sababu ukitaka kufanya biashara vizuri na mtu au kufanya kazi, make that person comfortable. So we are comfortable with each other. Kwa hiyo kama ana kitu ambacho nakiona sio sawa, nitamwambia. Kama ana kitu ambacho nakiona kiko sawa, tunashauriana. Ni watu ambao tunashauriana sana.
Okay.
Lakini kitu ambacho mimi I'm very proud ni kwamba Harmonize ni mtu msikivu sana. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kazi na mtu msikivu. Ni rahisi kufanya kazi na mtu ambaye anapenda kujifunza na yuko tayari kukosolewa. Kwa hiyo huwa ananisikiliza kwa sababu anajua kwamba nimeshaona mengi na ninajua vitu vingi. Lakini vile vile kitu kingine ambacho watu wengi labda hawajui ni kwamba Harmonize pia yeye mwenyewe kama msanii anajitambua. Kwa hiyo vitu vingi sana anavijua, like the do's and don'ts. Yeah, so kazi yangu inakuwa rahisi.
Nice one. Let's talk about your family. You got kids? Wanga?
Watatu.
Mama mmoja? You married?
Yes.
Still, eh?
Somehow not. Yes and no.
And you really don't want to talk about that, eh?
I don't want to talk about that. Yes.
Okay, we respect that.
Yeah. Yeah.
Kwa kijana ambaye anakuangalia saizi, Seba umependeza. Bahati nzuri, nilikuwa nasoma pia kwamba umezaliwa kwenye familia ambayo Mungu alikuwa ameibariki. Unadhani ni njia gani ya kupita? Haijalishi ametokea katika familia gani, lakini unadhani ni njia gani ya kupita ya mtu awe grounded, aweze kufanya vitu vyake na aweze kuwa kama wewe ambavyo uko sasa hivi unafanya vitu kibao?
Ya kwanza ni planning. Lazima kwenye maisha yako ukitaka kufanya kitu chochote, you have to make a plan. You must know what you want and plan how you do it. You must have a goal. Plan ina involve make goal setting. Kwa hiyo ukisha set goal, unai-visualize. Lazima uwe na complete picture of what you want. Watu wengi wanaanza kufanya vitu kabla hawajavipangilia au hawajaviplan. Na wazungu wanasema if you don't plan, you plan to fail. That is number one. Number two is persistence. Ukiweza kukomaa, yani kukomaa kuwa king'ang'anizi. Nakumbuka hata kwenye watu ambao niligrow nao kwenye clouds kule, waliwahi kuni award the most aggressive, you see, the most aggressive personality. You see, kitu kama hicho. Nilikuwa na kikombe kabisa. Kwa hiyo unakuwa aggressive, unakuwa una persist. Watu wengi wanakata tamaa kirahisi sana.
Akianzisha kitu au akitaka kufanya kitu, akikutana na masaibu mawili matatu tu anaacha. Yani akikutana na challenge anakata tamaa, anasema this is not for me. There's nothing that is not for you. It's about you motivating yourself from inside. Usisikilize sauti ya watu, sauti za nje. Sauti za nje siku zote zitakukandamiza, zitakuonyesha kwamba huwezi. Kwa hiyo wewe lazima usikilize from inside. Yes. Kingine ni flexibility. Mimi nimeweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja kwa sababu I'm flexible. Kuna mazingira ambayo kama mfano ulivyoniambia kwamba wewe Sebastian, naona kama yale yalikuwa sio mambo yako. It's because I'm flexible, so I'm able to do it. Lakini kuna mtu mwingine ambaye labda amefika kwenye level yangu au umri wangu au nafasi yangu niliyokuwa nayo, angeona kama kule ni mbali sana kwake, asingeweza kwenda kama angekuwa haiko flexible. So flexibility ni kitu muhimu sana, kuweza kuadjust kwenye mazingira tofauti na wakati tofauti inakusaidia wewe kufanya vitu mbalimbali. Ukiwa flexible inakuwezesha hata mahusiano na watu. Kama unataka kufanya biashara, you must be flexible. Pila nyingine ya nne ni confidence. Confidence ni kitu muhimu sana, lakini confidence again comes from within. Wewe lazima uwe una mwenyewe unasikiliza sauti zako mwenyewe from your subconscious. That's the one that gives you confidence. Unaiangalia dunia kama kitu ambacho kina thamani kwako, na wewe unaangalia thamani unayoongeza kwenye dunia. Mimi naongeza thamani gani kwa watu wengine? Mimi naongeza thamani gani duniani? Naongeza thamani gani kwa watu naofanya nao kazi? Naongeza thamani gani kwa watu ambao wananiheshimu, watu ambao wananizunguka, watu ambao wananipenda, watu ambao wananichukia, na waongezea thamani gani? Unaongeza thamani gani kwenye social media? Unaongeza thamani gani kwenye eneo lako la kazi? So ukiwa unajua kwamba unaongeza thamani, maana yake ni kwamba utakuwa confident because you know what you're offering.
Nice.
People who do not have confidence is because they don't know what they're offering. Kitu cha tano ni responsibility. Watu wengi kwenye maisha hawachukui responsibility ya action zao. Kama umefanya kitu, haujakifanya, lakini umehusika na mafanikio, basi take responsibility ya mafanikio. Na kama umehusika na failure, take responsibility of failure. Watu wanaogopa kufeli. Usiogope. Kama umefeli kitu, si kimefeli, inuka, jipanguse, anza tena, nenda mbele. Kwa sababu maisha bado yapo, there is so much. Unaweza ukafeli kitu kimoja, ukaona kama vile ukuta ndio mwisho wa mwisho, yani unaona ukuta tu. Lakini kumbe there is so much, na huo ukuta unaweza ukawa tu ni vicious. Unakufanya tu wewe usione mbali, lakini unakiona kile ambacho umefeli. Jifunze jinsi gani ambavyo umefeli and do them better. You learn how not to do it, au you learn how it is done better and move on. Kwa hiyo moja kati ya hizo hiyo responsibility, ku take responsibility ya kile unachokifanya na maisha yako, usisingizie watu wengine.
Yeah, we do that a lot.
Yes. Ukisingizia watu wengine kwenye failure ya maisha yako, unabaki kulalamika kila siku.
Hauoni hiyo kwenye industry yetu sana? Watu wanalalamika kwamba hawapigi muziki yangu nini, wakati pengine labda ngoma mbovu, you know?
Exactly. Kwa hiyo it's what you offer and you take responsibility. And brand yourself. Create a brand that had value. Mtu akikuona kunakuwa hakuna, yani kunakuwa kuna tofauti kwamba unavyomuona SalamaJabir sio ni mtangazaji, lakini sio mtangazaji tu. She's not just a presenter. She's more than a presenter. She's a package. She has so much that she can offer. And that's why leo uko hapa, uko na mimi, kwa sababu umeshajiona wewe as a brand and you are creating that brand and you are selling very well. Nakupongeza sana by the way.
Thank you sana, doctor.
Yeah. Kwa sababu nakujua miaka mingi.
Asante. Asante, asante. Ya sita.
Yeah.
Ya sita. Au ya sita imeshaisha?
Ya sita ni execution. Watu wengi kwenye maisha ya kila siku wanapenda sana kupanga. Tena kama kibongobongo, da, tunakuta story nyingi, afu waongo, afu wanapanga, anapanga, kila siku wanapanga. Mimi I have friends au business associates ambao ni watu wa kupanga sana. Sio watu wabaya pia, kupanga ni kitu kizuri, lakini huwezi kupanga wewe kila siku unapanga tu. Ndio maana mimi hata hii ya mambo ya harusi sijui kufanya events hizi nini, mimi vikao maximum labda vitatu. Lakini mnakaa vikao 12 mnapanga tu. Kwa nini usipange mara moja afu execute? Panga, execute. Kikao cha kwanza pledge, hela zimeshakusanyika, hiki shilingi fulani, hiki.
Kikao cha pili, vendors na venue na setup na drawing na nini. Kikao cha tatu, execute. Pay the vendors, start organizing the event. Period. Kuna mtu mmoja aliyetoa mfano mzuri sana, sijui ni nani, sijui ni marehemu Ruge. Alisema kwamba kuna mtu anakuwa anaenda kuomba kazi, alafu analalamika kwamba hana kazi, lakini ameshikilia simu ya 1,200,000. Ana simu ya 1,200,000 alafu anaenda kuomba kazi, alafu hana kazi, alafu analalamika hana ajira. Lakini kumbe that phone itself, the value of that phone itself could be unaweza kuwa mwanzo wa biashara, inaweza ikawa ni mtaji labda kumbe.
Mwanzo wa biashara.
Kumbe anaweza kaanza hata na shilingi 100,000, 200,000, 300,000, 500,000 na akafanya biashara. Kwa hiyo execution ni muhimu sana kwenye maisha, especially ukishakuwa umeplan, umeshakuwa persistent, umeshakuwa flexible, umeshakuwa confident, you take your responsibility, then you have to execute.
Nice one. Dokta, najua hivyo vitu vyako huwa unavifanya wakati umelipwa, unaitwa sehemu jopo, unakaa unawaambia, lakini leo umetupa bure kabisa. Kwa niaba ya wenzangu, napenda sana kukushukuru, napenda kutakia kila la heri. We learn every day from you, hata kama haujui, lakini umetufundisha vitu vingi sana, especially kwenye swala la kuwa celebrity, biashara na kuweza kufanya vitu vyako viende na kuwafanya watu wawe huru kuongelea vitu ambavyo pengine walikuwa wanavificha ndani ya nyumba zao. So nakutakia kila la heri wewe pamoja na gang yako yote. Yeah?
Asante. Nashukuru sana.
Asante sana na umependeza sana.
Thanks. Thank you.
So you guys, sisi tunawashukuru sana. So kwa niaba ya Dr. Sebastian Ndege, mimi naitwa Salama, take care of yourself.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, yeah.